Hata ni 1.30 nyuma. Wanabunge power. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Mara ya kwanza nimeona wanauliza nani atakuwa deputy wa Kalonzo Musyoka. Sasa deputy wa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka tunakupenda, ndio, si ndio? Umesimama na sisi Kalonzo Musyoka. Lakini ile agreement mlifanya na Raila Amolo Odinga haijafika bado. Mlielewana Raila akikuwa president ni wewe. Raila amekuwa president? Raila bado hajakuwa president. So Kalonzo, simama na sisi, ile wakati Raila anapata yake, wewe tutakurudishia mkono. Mimi ya pili nataka nimalize. Nataka niongelee huyu msichana ambayo alikuwa kuna venye amechukulia vijana wengine. Huyu si ni bado mrembo ule? Huyu mrembo ukisikia history yako hata wewe penye umesimama unaweza faint. Huyu ndio ule mrembo alifunguliwa biashara na mwanaume. Customer mwenye alikuwa anakuja kununua anachukua huyu mrembo. Kwani wewe huyu mrembo ni mrembo amechanganyikiwa ama nini? Tena huyu mrembo tu mmoja mmoja. Ukiona pale history yake, huyu ndio ule mrembo. Huyu mrembo mwenye tunaongelea mwenye sasa amefanya vijana wanahangaika kama sisi vijana wa Jacaranda. Huyu ndio ule mrembo, kuna boyfriend wake alienda huko. Ni bado ni mrembo mdogo. Huyu mrembo bado ni mrembo mdogo. Alafu ana nini? Ana save boyfriend yake maiti. Huyu tu mrembo mmoja. Alafu saa yenye wanataka vijana waende maandamano, wanakimbilia. Vijana wa Jacaranda wako wapi? Wanakuja hapa. Wakati sasa ikifika time yenye vijana wanapata haki yao, mrembo ako huko, ye kazi yake sasa ni kuselect wa na makatel na kuchukua watu wa kwao kutoka kwa manyanya yao, manyanya yao. Anachukua relatives wake wote ndiye anakaa huko. Na makateli wa juu ati wenye washajulikana wanaenda na jina ya Jacaranda huko juu, ati wanasema wamerepresent Jacaranda. Wakishapewa pesa wanakula, wanakuja hapa tupige makofi. This time round ukishakula pesa huko, rudi hapa upige mguu yako na makofi. Asanteni sana.